Hey, habari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, leo ni siku nyingine tena tunaendelea kumshukuru Mungu. Leo tutakwenda kujifunza kwa pamoja somo zuri ambalo nakuletea mezani kwako hapo, linaitwa jinsi ya kujua upotevu wa umeme kwenye nyumba yako. Umeona? Kuna watu wengi wamekuwa wakitumia umeme, lakini kuna umeme baadhi ambao unakuwa unapotea nje ya matumizi yao. Umenunua umeme wa 10,000 lakini mwisho wa siku kumbe unatumia umeme wa 5,000 ama wa 6,000, wa 4,000 ama wa 5,000, wote unakuta maji umepotea. Je, utautambuaje sasa umeme uliopotea? Ama utatambuaje mazingira haya ninayoishi kwenye nyumba yangu hii kuna upotevu wa nini? Wa umeme. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza kwa pamoja na namna gani utakuja kujua au kutambua umeme wako unakuwa unapotea nje ya matumizi yako. Na kusihi uweze kuendelea kwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Kitu cha msingi, comment hapo, tupia comment yako. Unaonaje kipindi chetu? Unaonaje maendeleo ya YouTube channel yetu ya Wille Mdachi? Umeona? Tuambie kama kuna sehemu tunakosea, tukosoe ili tuweze kuchukua hayo maoni yako tuyafanyie kazi ili tuweze kuendelea kuandaa vipindi vingine vizuri vyenye ubora zaidi ya hivi tulivyokuwa tunaviandaa. Pia kama kuna namna yoyote ambayo unahisi kwamba tunafanya vizuri, unaweza ukatupongeza pia. Usisahau kushare, share na wenzako ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Vile vile subscribe, gonga hicho kitufe cha kengele ili uweze kuwa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo. Ukifanya hivyo unakuwa unatusupport, unatupa motisha ili tuweze kuandaa vipindi vingine vizuri vyenye ubora zaidi ya hivi. Sisi hakuna tunachokipata kama beginners wa YouTube content creator, kama jinsi tunavyoanza, hakuna chochote tunachokipata zaidi ya support kutoka kwako. Na ni support ipi ambayo tunaipata kutoka kwako? Unatakiwa ucomment hapo, ulike, ushare, lakini vile vile usubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification vipindi vyetu vijavyo. Baada ya kusema hivyo sasa twende tukaangalie ni namna gani utatambua sasa kama mazingira unayoishi au kwenye nyumba yako au kwenye chumba ulichopanga kuna kiasi fulani cha umeme kinapotea. Kitu cha kufanya ni simple sana cha kutambua kama kuna mazingira yote ambayo unahisi kwamba hapa kuna upotevu wa umeme. Wewe ukiona kwamba unalipa au unanunua kiasi kikubwa cha umeme lakini matumizi yako unayotumia unahisi kwamba unatumia matumizi madogo, mshaona, lakini umeme unaenda mwingi, mshaona, tofauti na matumizi yako, basi hapo kuna viashiria vyovyote vya kwamba kuna kiasi cha umeme kinaenda nje ya matumizi yako. Utatambuaje? Kitu cha kwanza, kwenye kila nyumba kuna kitu kinachoitwa main switch. Kwenye kila nyumba kuna kitu kinachoitwa nini? Main switch. Kwa hii main switch ndo kama ubongo, ndo kama mfumo, ndo kama control nimeshapata ya wiring au ya system au ya mifumo yako yote ya umeme kwenye nyumba. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa nini? Main switch. Umeona? Ni boxi kubwa tu ambayo inakuwa limejengewa kwenye ukuta. Mshanipata? Unalijua, watu wengi wanajua, wanaita kwa jina la main switch. Lakini kwa lugha ya kitaalamu tunatumia kama nini? Distribution board. Hii ni kwa lugha ya kitaalamu. Lakini kwa lugha ya mtaani wanatumia kama main switch. Nenda kwenye main switch uzime. Umeona? Kwa hiyo kuna kila nyumba kuna nini? Kuna main switch. Kwa hiyo ukishaanza kuona kwamba kuna mazingira kwamba unatumia hela nyingi kununua bili ya umeme au kulipia bili ya umeme lakini matumizi yako ni madogo, basi hapo kuna upotevu wa umeme ambapo unapotea bila wewe kujua. Utajuaje? Basi wewe kitu cha kufanya, nenda kwenye main switch. Kwenye kila main switch, ukiichukua ile main switch ile ukaifungua, ukiifungua kwa ndani utaona kuna cover, lakini kuna vidude vidogo vidogo vimejitokeza. Labda unaweza kukuta vimejitokeza labda vinne. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Lakini huku mwisho kunakuwa kuna kidude kikubwa zaidi ya hivyo vidude vidogo vidogo vinne, ambavyo hivyo vidude vidogo vidogo vinne vinakuwa vinalingana kwa size na vinakuwa vinafanana. Mshaona? Lakini hichi cha mwisho mara nyingi kinakuwa mkono wa kulia sana. Mshaona? Hichi kinakuwa kikubwa kuliko vingine. Mshaona? Hiyo vinaweza vikawa viwili au kimoja. Kikiwa kimoja hicho ni ndio hiyo circuit breaker. Vikiwa viwili, kimoja ni nani? Ni circuit breaker, kingine ni integral. Mshaona mpaka hapo? Vikiwa viwili. Lakini kikiwa kimoja ni circuit breaker. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa hivi vidogo vidogo hivi, hivi vidogo vidogo hivi ndio tunaviita nini? MCBs. Mshaona? Hivi vidogo vidogo hivi vyote hivi vinakuwa vimeungana hivi.
Mshanipata? Hapa kuna waya za TANESCO zinakuja zinaingia mbili. Zinaingia kwenye circuit breaker. Zikishatoka sasa ndo zinakuja zinaunga kwenye MCB ya kwanza na kwenda kwenye MCB ya pili na kwenda MCB ya tatu na MCB ya nne. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo hizi tunaziita kama MCB, MCBs. Lakini huyu namuita kama circuit breaker. Umeona mpaka hapo? Sasa kila MCB moja ndio mkondo wa umeme au ndio naita kama circuit. Umeona? Kwa hiyo unajikuta hapa, unajikuta nyumba yako ni ya vyumba labda let's say ni ya vyumba vitatu au ya vyumba vitatu. Nyumba yako hii hapa ni ya vyumba, let's say ni vyumba vingapi? Vitatu. Chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu. Hapa kuna mlango, hapa kuna mlango, hapa kuna mlango. Lakini hapa kuna kila chumba, labda unakuta hichi chumba kina taa, kina feni. Hii ni feni, alafu hii ni taa. Kina taa, kina feni. Kila chumba hicho kina taa, kina feni. Umeona mpaka hapo? Ehe. Alafu unakuta kuna switch socket hii hapa. Switch socket moja, na huyu tena ana switch socket moja, na huyu hapa ana switch socket moja. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo unajikuta hii kila MCB moja ndo circuit. Kwa maana yake kama ziko nne, maana yake ni main switch ya njia nne. Maana yake ni main switch ya circuit nne. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo kila MCB ni circuit moja. Kwa hiyo unajikuta sasa hii circuit labda hii ya kwanza hii inakuja kwenye chumba hichi cha kwanza, inakuja inawasha taa, inakuja inawasha na hii feni. Umeona mpaka hapo? Inakuja inawasha taa, inakuja inawasha feni. Alafu labda imekuja imeshare na chumba cha pili hichi. Imekuja ikawasha taa tena, ikaja ikawasha nini? Feni. Umeona mpaka hapo? Hii circuit ya pili hii hapa. Hii ya pili ikaja kwenye hichi chumba cha tatu. Ikaja ikawasha taa, ikawasha feni. Umeona hapo? Circuit ya kwanza imewasha taa za chumba hichi hapa na chumba hichi hapa. Circuit hii hapa ya pili imewasha chumba kimoja tu hichi hapa. Umeona? Alafu hii circuit ya tatu hii. Hii ya tatu ikaja labda ikawasha hii switch socket ambayo ipo kwenye hichi chumba cha kwanza. Alafu hichi ikaenda ikaunga kwenye chumba cha ngapi? Chumba cha pili. Umeelewa hapo? Mshaona? Alafu hii circuit ya mwisho hii. Hii circuit ya mwisho ndio ikaja ikawasha switch socket hii hapa. Kwa hiyo hii circuit ya mwisho inawasha switch socket za chumba hichi tu. Lakini hii circuit hii hapa inawasha switch socket za chumba hichi hapa na hichi hapa. Lakini hii hapa imekuja imewasha taa na feni za chumba hichi hapa. Lakini hii huku imekuja kuwasha taa za humu na za humu. Nadhani hapo naeleweka hapo. Sasa kinachokuja kutokea ni nini sasa? Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni nini? Ni kwamba wewe unapokuwa unafanya matumizi yako ndani sasa. Hizi ni switch socket, hizi maana yake unaweza kuplug TV, radio, fridge, zote hizi. Lakini hizi ni taa na feni, taa na feni, taa na feni. Kwa hiyo sasa ikija kutokea sasa kama unahisi kwamba matumizi yako ni madogo lakini bili ya umeme inakuwa kubwa zaidi. Wewe cha kufanya sasa, cha kufanya ili yani usihangaike. Wewe cha kufanya, TANESCO wanapokuletea umeme wenyewe, wanapokuja kukuunganishia umeme, mita zote za umeme wamezifunga kwenye nini? Kwenye nguzo ya umeme. Mshaona? Kwa maana yake wewe unakuwa hauna uwezo wa kwenda kufikia ile nguzo, mshaipata, na kuangalia kiasi cha umeme kilichopo mle. Kwa hiyo maana yake wenyewe wanakupa kitu kinachoitwa nini? Wanakupa kitu ambacho kinachoitwa remote. Mshaona? Au kwa jina lingine la kitaalamu wanaita kama ni interface unit. Umeona mpaka hapo? Hii ndo wanakupa ka remote kadogo dogo tu ambako unaweza ukabonyeza, ukibonyeza unaangalia kiasi chako cha salio ulicho nacho. Mshaona mpaka hapo? Kwa ukishaona kwamba kuna mazingira hayo, sasa nitajuaje? Cha kufanya wewe unakwenda kwenye main switch yako. Mshaona? Kwenye main switch yako hiyo. Mshaona? Unakwenda kwenye, no, huendi kwenye main switch. Main switch unaiacha kama ilivyo.
Umeona mpaka hapo? Kwa sababu umeme utaingia, utakuja utakaa kwenye hizi MCB, MCB ndio zitakuja kuwasha kwenye vifaa vyako. Wewe cha kufanya unakwenda kwenye remote yako ama hiyo interface unit, unaingiza code number zile. Kuna video ambao au somo ambalo lililopita nilieleza namna gani ya kuweza kujua mita yako unatumia code namba ipi kuangalia salio kwa urahisi zaidi. Kwa kama hujawahi kuelewa hivyo, unaweza ukapitia kwenye channel yangu ukajifunza zaidi namna gani unaweza kuangalia salio kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo unachukua hiyo remote yako ama interface unit, unaingiza kodi, unaangalia kiasi cha salio kilichopo. Mshaona kwa muda huo. Umeona mpaka hapo? Kwa muda huo. Umeona? Kwa hiyo unakwenda ile kile kiasi cha salio ukishabonyeza pale ukiangalia, unakwenda unakiandika kile kiasi cha pembeni. Labda kwa mfano unakuta labda zipo 12 units. Kuna zile kodi pembeni. Ukisha zile kodi unaingia kila chumba, unazima vifaa ambavyo vinatumia umeme. Kwa kama hapa kuna switch. Hii ni switch. Kwa hiyo inakuja inawasha taa, inakuja inawasha feni, inakuja inawasha taa. Kwa hakikisha hapa kuna switch hapa. Inawasha feni, inawasha taa. Hapa kuna switch. Inawasha feni, inawasha taa. Kwa hakikisha kila switch kama ni feni zima, taa zima, kila chumba feni zima, taa zima, feni zima, taa zima. Alafu nakuja kila socket. Umeona? Kuna socket ambazo unakuta mtu kachomeka kwenye socket, kachomeka tena akaweka extension cable, ambayo ile extension cable inakuwa kama hivi. Mshaona maana yake anatumia switch moja lakini anaweka extension cable ili kupata sehemu nyingi za kuchomekea vitu, kuplug vitu. Kwa hakikisha ile switch socket, nenda kwenye switch socket pale ukutani, izime, inakuwa na cha kuzimia. Zima ile switch socket na ile extension cable pia itakosa umeme baada ya kuzima. Kwa vile vifaa vyote ambavyo vilikuwa vinapata umeme kupitia kwenye hii switch socket vyote vitakosa umeme. Kwa nenda tena kwenye chumba hichi hapa, zima vifaa vyote ambavyo vinatumia umeme vyote, vyote zima. Ukishazima nenda kaangalie tena kwenye ile remote yako bado zinasoma zile 12 baada ya kuzima vifaa vyote vya umeme. Kama inasoma zile 12 basi ile kodi pembeni. Na hiyo issue ama hii process ifanye asubuhi mapema kabisa. Kwa zima, ukishazima vifaa vyako vyote, rekodi sasa kiasi cha unit kilichopo kwenye nini? Kwenye kilichopo. Umeshanipata? Ambacho kipo sasa hivi. Kwa hiyo kisha rekodi ile na hapo hata ushazima vifaa vyako vyote. Baada ya hapo hizi kuna hii main switch usiguse kabisa, usizime chochote. Umeshanipata? Kwa sababu ukizima, kwa mfano kama umetokea umezima hapa circuit breaker, maana yake hairuhusu power kuja kwenye hizi MCB, ambazo hizi MCB ndio circuit zinakwenda kulisha kwenye vifaa. Hizi zote zinakwenda kulisha kwenye vifaa. Zote zinakuja kulisha kwenye vifaa, zinakwenda kulisha kwenye vifaa. Kwa hiyo ukizima, maana yake unakosa hizi circuit zote za circuit zote hizi zinakosa nini? Zinakosa umeme. Mshaona mpaka hapo? Zikikosa umeme utashindwa wewe kujua. Mshaona kama umeme unapotea, kwa sababu umeme unapotea kwa njia nyingi. Unaweza kupotea kupitia kwenye mfumo wa umeme wako, wiring za ndani, inaweza kupotea kupitia kwenye mfumo wa vifaa vyako. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa utajuaje sasa? Ndo cha kufanya kwenye main switch usiguse kabisa na usizime. Wewe acha hivyo, njoo kazime vifaa vya ndani. Kwa hapa utakwenda kuangalia ni vitu gani vinavyokula umeme. Vitu vinakuwa ni viwili. Mara nyingi sana ni hizo ni wiring yako ya nyumba, lakini pia ni hizo appliance, vifaa vyako vya umeme. Utakwenda kuangalia, je, ni wiring au vifaa vya umeme? Nani anakula umeme hapa? Nani anasababisha bili kubwa? Kwa hiyo baada ya hapo huku umeme unatoka kama kawaida. Kwa hiyo lazima vifaa vyako vyote vya ndani, alafu una rekodi unapata hapo asubuhi. Ushanipata? Ikifika jioni sasa. Ikifika jioni. Simeshafika jioni, washa vifaa vyako vya umeme vyote. Mshanipata? Washa. Mshanipata? And then sasa simeshafika jioni, nenda kwenye remote yako tena. Angalia, asubuhi ilikuwa unit 12. Nenda jioni, ishafika jioni na usiku. Mshanipata? Wewe washa tu vifaa vyako vya umeme endelea kutumia. Mshanipata? Angalia kwa huo muda sasa. Ilivyofika jioni, remote yako ilikuwa inasoma unit ngapi? Kama itasoma unit 12, ikaendelea kusoma ile ile 12 ndio iliyopatikana. Au hata kama labda imepungua sana, labda imepatikana ni unit 11. Mshanipata? Au unit 10. Hii ni nzuri zaidi. Kwa sababu usitegemee kwamba kama ni 12 utaikuta 12 hiyo hiyo.
Percent kabisa. Mshaipata? Lazima itapungua hata kidogo. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kinachoitwa power losses. Hiyo haiepukiki. Na power losses inasababishwa kwa njia nyingi. Kwa hiyo wewe unachoangalia, unaangalia ile diversion. Angalia ule utofauti ni mkubwa sana. Sasa imetoka kuna 12 imebakia 11 ama 10. Hiyo sio mbaya sana. Mshanipata mpaka hapo? Lakini kama asubuhi ulisoma 12, jioni ulivyofika baada ya kuzima vifaa vyote, umekuja kukuta labda imebakia 5. 5 ambayo 5 sasa ulifika sasa jioni unaanza kuitumia 5 unit. Basi ujue hapo kuna shida. Lakini shida ambayo iliyopo, shida ipo kwenye upande wa wiring. Kwa nini? Kwa sababu vifaa vihusiki. Kipindi ambapo umeruhusu umeme uje kwenye nyumba yako, vifaa vyote ulifanyaje? Ulizima. Kwa kama ulizima, maana yake vifaa havitumii umeme. Kama vitumii umeme, maana yake vyenyewe havina shida. Shida ipo kwenye mfumo wa nini? Wa umeme. Haiwezekani asubuhi ilikuwa 12, ije jioni isome 5 au isome 7, mshaona, au isome 8. Mshaona? Kuna jua, kumbe kuna upotevu wa nini? Wa umeme ambao unapitia kwenye nini? Kwenye mfumo wa umeme. Kwa hiyo hapo unaweza kumuita fundi. Mshanipata? Ukimuita, unamuita fundi unamuelezea, bana, mimi asubuhi unit zangu zilikuwa ni 12 na nikazima vifaa vyangu vyote nilivyosoma, lakini nilipokuja jioni nikapata 8, 7 au 5. Mshanipata mpaka hapo? Kwa maana yake changamoto ipo kwenye mfumo wa nini? Wa wiring. Umeona mpaka hapo? Changamoto yako inakuwa ipo kwenye mfumo nini? Wa wiring. Kwa kama ni fundi anajua kabisa kwamba kumbe shida ipo kwenye nini? Kwenye wiring. Kwa hiyo ndio atajua namna gani ya kuweza kukushauri. Mshanipata? Labda afuatilie baadhi ya circuit ambazo zinakuwa zina changamoto. Mshanipata? Kwa sababu unaweza kukuta circuit kama hivi ziko 4. Labda circuit ambazo ni mbovu ambazo zinasababisha kula umeme labda ni 2. Mbili ziko sawa. Kwa hiyo fundi anaweza akafuatilia, ama unaweza kukuta hizi zote ni mbovu au moja ndio mbovu, tatu ni nzima. Mshanipata? Na tena hiyo moja mbovu labda ndio ya kulisha vifaa vikubwa vya umeme. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa fundi ndo anaweza akajua namna gani ya kufanya, kufuatilia hiyo wiring yake, mshanipata, na kutatua hayo matatizo. Mshaona? Au anaweza akashauri nyumba nzima, mshanipata, atandue zile wiring, aweke wiring mpya. Na unaweza kujikuta hiyo nyumba uliopo labda ni ya muda mrefu, wiring imefanya ina miaka 20 iliyopita. Miaka 20 obvious lazima wiring ichoke. Na ikichoka kinachopelekea ni nini? Ni bili ya umeme kuwa kubwa. Kwa hiyo kama wiring ina muda wa miaka 20, miaka 10 na, kwa hiyo ni vyema ukatoa wiring yote, mshaona, ukaweka wiring mpya. Ukiweka wiring mpya huwezi kukutana na hilo tatizo la kuwa bili yako ya umeme inakuwa inaenda sana. Lakini vile vile hapa tumeona kwamba kama ukikuta imepungua hii 12 ambayo ndio mwanzo ulirekodi, mshapata changamoto na nini? Ni ya wiring. Lakini kama utasoma asubuhi baada ya kuzima vifaa vyote vya umeme asubuhi ilikuwa ni 12. Ulipokuja jioni sasa kuja kuangalia tena kwenye hiyo remote ama interface unit, kuangalia bado inasoma ile ile 12 au bado inasoma 10, imepungua moja, au inasoma 11, hii bado nzuri. Kwa hiyo ikiwa kama bado nzuri, mshanipata, maana yake tatizo lipo kwenye appliance. Mshanipata? Kwenye appliance, vifaa vya umeme. Na vifaa vya umeme vipi inapelekea vipi sasa? Ndio wewe sasa unakuja kujua, kumbe wiring ni nzima, lakini shida yangu mimi ipo kwenye matumizi ya vifaa vyangu vya umeme. Kwa hapo ndio cha kuangalia. Mshaona? Unaanza kukagua, unaanza kuangalia. Hapo sasa inaweza kapelekea ni vifaa ndio vina shida, mshanipata, au matumizi ya hivyo vifaa. Umeona? Vifaa vina shida kivipi? Unaangalia labda unatumia friji. Mshanipata? Pale niliwaambia, mshaona, kabla hujanunua kifaa chochote cha umeme kuna vitu vya kuzingatia kabla hujanunua. Kuna somo ile nilifundisha, kama unataka kujua vizuri unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yangu ukatafuta hilo somo ambalo limeandikwa kwamba kabla ya kununua vifaa vya umeme zingatia mambo haya, utajifunza zaidi. Mshaona pata paka hapo. Kwa hiyo kama ni kuna vifaa inaweza kapelekea kwamba vifaa ndio vina shida, ndio vinapelekea hiyo cost ya bili kuwa kubwa, au inaweza kapelekea matumizi ya hivyo vifaa. Umeona mpaka hapo? Kama vifaa vitakuwa vina shida, angalia vifaa unavyotumia. Vifaa vyako unavyotumia, je, ni chakavu? Vishakuwa na muda mrefu? Unakuta mtu amenunua friji reused la muda mrefu, mwisho na kumbe linakula umeme hatari. Kwa hiyo ukiliwasha tu ndani ya saa moja ishakula umeme hatari. Kwa hiyo kama ni friji la zamani na lina muda lishachakaa, badilisha ile friji, nunua friji mpya, huwezi kukumbana na hiyo shida. Umeona mpaka hapo? Kama ni pasi pia imechoka sana, mshaona, hiyo nayo ya kuzingatia uchakavu wa kifaa cha umeme. Ukishakuwa ni kichakavu, lazima kuwa kuna leakage kubwa ya umeme. Mshaona, kuwa na upotevu wa umeme unakuwa nini? Unakuwa ni mkubwa. Achana navyo.
Lakini kama unajijua kabisa vifaa umenunua ni vya ubora, mshanipata, na ambavyo havili umeme kabisa. Mshanipata mpaka hapo? Kwa hiyo utajua kabisa kwamba kumbe ni matumizi. Kama ni kwenye upande wa matumizi, sababu imegota kwenye wiring iko vizuri, vifaa ndio inakuwa shida. Angalia taa, unatumia taa nyingi. Mshaona, kama unatumia, unakuta labda chumba kimoja kina taa 10, chumba kina taa 5, taa 6, za kazi gani? Punguza matumizi ya taa. Mshaona, kuwa unatumia taa 2. Mshaona, tumia taa 2 kwenye kila chumba. Umeona? Sitting room mtu anamweka mataa mengi afu baadaye anaanza kulalamika bili ya umeme, kumbe ana mataa mengi ambayo hayana msingi. Mshaona? Au unakuta una matumizi yasiyo stahili. Unakuta taa zinawashwa saa 12, zinawashwa saa 11 na kuja kuzimwa saa 6 mchana. Lazima bili ya umeme lazima itaenda tu. Kwa lazima ujitahidi kuangalia vitu kama hivyo. Kwa kama taa ulikuwa unaziwasha mapema, chelewa kuwasha taa. Saa 1 baada ya kuona giza ndio unawasha. Ikishafika asubuhi mapema unafanyaje? Unazima. Kwa kwanza punguza idadi ya taa, lakini pia zingatia matumizi ya taa. Sio mchana tu mtu anawasha taa. Unawasha taa mchana. Mshaona? Hakikisha taa itumike kwenye matumizi yanayofaa. Ukifanya hivyo unakuwa unapunguza bili ya nini? Bili ya umeme. Umeona mpaka hapo? Lakini pia angalia na vifaa unavyotumia. Vinakula sana nani umeme. Mshaona mpaka hapo? So unakuwa unanunua sababu vifaa ambavyo ni teknolojia sasa hivi vingi vinakula umeme mdogo. Kwa hiyo kama unatumia mavifaa ya zamani, ni obvious lazima utakuwa unakula umeme mwingi. Mshaona? Lazima itakuwa na wattage kubwa. Mshaona? Kwa hiyo hiyo itakuwa inapelekea bili yako ya umeme inakuwa nini? Inakuwa kubwa. Kwa hiyo leo niona nikuletee namna gani unaweza kutambua kama umeme wako unapotea. Kwa hiyo ukitaka kujua kama umeme unapotea, wewe cha kufanya, zima vifaa vyako vyote vya ndani. Ukishazima, rekodi, nenda kwenye remote yako ya umeme, angalia kiasi cha unit kilichopo baada ya wewe kuzima. Kama ni 12 jioni sasa, hapo umesema asubuhi, jioni nenda kasome tena kwenye hiyo remote yako kuna kiasi gani cha unit. Kama zitapungua sana, maana yake kwenye mfumo wako wa umeme ndio kuna shida. Kama zitaendelea kubakia hizi hizi au zimepungua kidogo, basi inaweza kapelekea ni vifaa vyako, uchakavu wa vifaa au matumizi yako ni makubwa zaidi. Mshaona mpaka hapo? Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Utabidi upunguze matumizi, lakini pia itabidi uangalie vifaa vyako. Kama vina uchakavu ubadilishe. Au kama unahisi kwamba hichi kifaa kinakula sana umeme, mshanipata, nunua kifaa ambacho ni cha hivyo hivyo, chenye matumizi sawa, lakini umeme wake kinakula mdogo. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo ukifanya hivyo hauwezi kulia, huwezi kulalamika, huwezi kumlaumu fundi. Lakini kama issue itakuwa ni ya wiring, mwite fundi akubadilishie wiring au afuatilie hiyo mikondo ya umeme au hizo circuit zenye shida. Ushaona? Ukifanya hivyo basi utakuwa uko salama siku zote. Baada ya kusema hivyo, niseme asante sana kwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Natumaini tumejifunza kwa pamoja na tumeelewana. Umeona, kitu cha msingi na kusii, naomba uweze kucomment, kulike, kushare na kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo. Baada ya kusema hivyo, niseme asante, asante sana.